Mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Jiajiri ambacho tunatembelea watu mbalimbali ambao wameiona fursa na wakaona ni vyema kujiajiri, wasisubiri tu foleni ya kuajiriwa. Leo tupo maeneo ya Tegeta, Tegeta ya Kibaoni, mji mkongwe huu. Tupo tunamtembelea mjasiriamali mmoja, naye atajieleza anafanya shughuli gani na ameanza lini kufanya hiyo shughuli na vitu mbalimbali. Karibu katika mahojiano yetu ili tuwe pamoja.
Kwa jina naitwa OG Maigi, nashughulika na utengenezaji wa miamvuli, miamvuli mikubwa hii ambayo wanatumia watu kufanyia shughuli zao mbalimbali.
Labda pengine umeanza lini kufanya hii shughuli? Una muda gani mpaka saa hizi?
Na kama miaka miwili na nusu hivi.
Miaka 2.5.
Na hii ilikuja baada ya kupata changamoto. Tulikuwa tunafanya biashara wenyewe ya vibanda vibanda ile. Sasa tukawa tunanunua miamvuli haidumu, tukawa tunatengeneza tengeneza kwa sababu hii ofisi ipo siku nyingi, ipo zaidi ya miaka 6 hii ofisi ya ushonaji wa nguo, lakini swala la ushonaji wa maturubai ya miamvuli tulikuwa kama miaka miwili na nusu. Sasa changamoto tulikuwa tukiipata kule kwenye shughuli zetu, tulikuwa tunafunga funga, tunashona shona, wakati mwingine umechanika tunakuja tunaziba ziba. Tukaona kwa nini? Kwani wamefanyaje? Sasa tukaona tukaanza kufanyia utafiti ule mwamvuli ambao tunaufanyia kazi ambao unatusumbua. Basi tukaufanyia utafiti, tukaangalia vipimo vyake, tukajaribu. Japokuwa mara ya kwanza tulipojaribu tulifeli, kwa sababu kulikuwa na vitu vingi sana vinavyohusika mpaka mwamvuli ukae sawa. Kuna kipimo cha hili turubai, kuna kipimo cha vyuma, ukubwa wa hapa mwanzo, ukubwa wa kati na ukubwa wa chini. Tulifeli feli, tulifeli feli, lakini mwisho wa siku tukagundua kumbe wanafanya hivi. Tulichukua mwamvuli wenyewe ule, tukachukua hii hapa moja. Kipimo ni hiki hapa. Hiki hapa. Tukaufumua, tukapata hii moja, tukaiangalia, tukaipima hapa. Tukaipima hapa chini. Alafu tukaitandika kwenye turubai. Hili ni turubai. Turubai ya magari. Tukachukua ile manila tukaitandika. Alafu tukachukua mkasi tukakata. Tukakata, tukapata hii moja. Kwenye mwamvuli moja zinakaa 8, tukatoa hizi 8, tukaja hapa kwenye mashine ya cherehani ya kawaida hii, tukashona.
Kaanza kuziunga na baadaye mwamvuli ukakamilika.
Tukaanza kuziunga. Ukakamilika na watu wakaipenda.
Labda vipi mwamko wa wateja, watu ambao wanakuzunguka wamepokeaje mradi ambao wewe umeugundua?
Wamepokea vizuri. Kwanza walikuwa, unajua Watanzania tuna kawaida hatuaminiani. Yaani ukisema kitu mimi nafanya, wewe ufanye, wewe ufanye, hata wewe ufanye kitu kama hichi. Hiyo ni changamoto kwanza ilikuwa hiyo, hatuaminiani kiukweli, hatuaminiani. Lakini ilikwenda watu wakawa wanajaribu, wananunua hivi, wanakwenda wanatumia, wanaambiana, wanakuja tena wananunua. Sasa ulipoona ukija na changamoto kubwa miamvuli kwa ni upepo. Unapokuja upepo miamvuli na sasa ikawa kwetu haifanyi hiyo kitu. Hii mboni haijaandikwa kitu chochote? Hii umepata, hii bwana kuna fundi hapo. Wakawa wanakuja wengine wanaomba namba za simu, basi tukawa tunafanya kazi hivi. Mwisho tukaaminika sasa.